Mambo vipi mdau wa burudani? Karibu sana ndani ya Dodoma TV. Jina langu mimi naitwa Kavindi_official na nipo hapa kuweza kukupa taarifa zote kubwa za kiburudani zilizogonga vichwa vya habari nje ya mipaka ya Tanzania. Female rapper kutokea Amerika, Cardi B ameuanza mwezi Septemba kwa kishindo. Hii ni mara baada ya rapa huyo kuachia pini yake aliyomshirikisha mkali Megan Thee Stallion aliyoipa jina la Bongos. Mapema mwezi huu Cardi B alianza kushare baadhi ya taarifa juu ya ujio wa track yake ya Bongos kupitia kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii, na mashabiki wa Cardi B wakaonyesha shauku na bashasha ya kolabo hiyo iliyowakutanisha vichwa viwili vya muziki wa rap kutokea nchini Marekani. Wimbo huo wa Bongos umefanikisha kupiga views milioni 1 ndani ya masaa 7 tu tangu uachiwe katika jukwaa lake la YouTube. Cardi B albamu yake ya kwanza ya Privacy ilitoka mnamo mwaka 2018 na ilifanikiwa kugonga namba 1 kwenye chati kubwa za Billboard 200 na iliorodheshwa kuwa albamu ya juu zaidi ya kike ya rap kwa mwaka huo. Kwa kusifiwa sana, ilimfanya Cardi B kuwa msanii wa kwanza wa kike kushinda tuzo ya Grammy ya album bora ya rap kama msanii peke yake, na ikawa album ya kwanza ya kike ya rap music katika miaka 15 na kuteuliwa kuwa album bora ya mwaka. Ni ujio mzuri kwa Cardi B na track yake mpya ya Bongos aliyomshirikisha Megan Thee Stallion, moja kati ya kolabo za kike zilizokuwa zikingojewa kwa muda mrefu sana na mashabiki.